Wananchi wa kijiji cha Milumba kilichopo kata ya Kibaoni Halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi wamewalalamikia baadhi ya watoa huduma za afya katika zahanati ya kijiji hicho kukosekana kwenye kituo cha kazi, ikiwa ni pamoja na kuwataka wagonjwa wawasaidie kazi katika mashamba yao ndipo wakawapatie huduma katika zahanati hiyo. Wananchi hao wametoa kero zao mbele ya Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko mara baada ya kufika katika kijiji hicho kwa lengo la kukagua daraja linalounganisha mkoa wa Rukwa na Katavi na kuruhusu maswali kwa wananchi waliofika katika eneo hilo.
Pale zahanati bado wauguzi hawajatosha, maana ikifika muda fulani, labda umeenda usiku, una mgonjwa haupati muuguzi pale, yaani unahangaika, mgonjwa anaweza akafa huko pale pale.
Yule binti akawa anahangaika kuwaomba msaada kwa kaka yake, lakini hawakutoka, wakiendelea kutizama mpira. Wahudumu wetu wa afya sio wote wazembe, kuna baadhi ni wazuri, lakini wengine ni wazembe sana na dharau ndani.
Mtumishi anakuwa shambani, akifatwa shambani anasema nisaidie kwanza, mgonjwa msaidie kwanza kupanda mpunga, ndio waende wapi? Waende kumhudumia.
Baada ya malalamiko hayo, Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko alimwagiza Mkuu wa Wilaya ya Mlele Majidi Mwanga kufanya uchunguzi na kuchukua hatua za haraka kwa watumishi hao.
Haya maelezo ninayoyasikia hapa hayafurahishi kabisa. Kama kweli kuna mtumishi wa umma tena sekta ya afya anayefanya hivyo, hatufai kabisa kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kachukue hatua zinazostahili. Fanya uchunguzi, unda tume ichunguze, na ukibaini haya yanayosema kwamba yana ukweli kwa 100%, chukua hatua kali za kisheria. Tena za haraka, sio hatua za kusubiri wananchi waendelee kuteseka. Kama hapo hakuna athari za kusema kwamba akisimama itakosekana kabisa mhudumu, msimamishe kazi. Manake naona haya maneno walioongea wananchi hapa sio madogo. Chukua hatua za kumpumzisha kazi wakati ukiwa unaendelea na uchunguzi kugundua kwamba kweli amefanya makosa hayo au hali halisi ikoje.
Mbali na hilo, pia wananchi hao wameiomba serikali kuwafikishia huduma ya maji safi na salama ili kuepuka magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Neema Huseni, Nipashe Digital.